Bad Bunny, baby.
Ni rapa kutoka Puerto Rico. Yes, namzungumzia Bad Bunny. Bad Bunny kipindi hicho sasa alikuwa anaitwa Benito Martinez Ocasio. Hili ndo jina lake halisi, au niseme ndo jina alilopewa na wazazi wake. Sasa huenda siku ambazo alikuwa anaitwa Benito Martinez Ocasio zinaweza kumgharimu sasa hivi takriban dola milioni 40 za Kitanzania. Hii ni mara baada ya mpenzi wake wa zamani kabla hajatoka na kuwa maarufu sasa hivi anamdate Kendall Jenner na nini. Sasa kabla hajafika kuwa Bad Bunny, zamani huko alikuwa na mpenzi wake. Sasa mpenzi wake amefungua kesi dhidi ya rapa huyo kutoka Puerto Rico kwa kutumia mara kwa mara rekodi ya sauti yake. Yaani kuna ile sauti ambayo inasikika kuna ile kama jingo ya Bad Bunny inasema Bad Bunny baby, hapo mwanzoni ndo nimekuwekea. Huyo anaitwa Carlos de la Cruz Hernandez, ndio mwenye sauti ambayo inasikika kwenye ngoma, baadhi ya ngoma kama ngoma mbili hivi za Bad Bunny zimesikika hii sauti ya mrembo huyu anasema Bad Bunny baby, umeisikiliza hapo mwanzoni. Sasa kulingana na habari ambayo imetolewa na AP News, Hernandez yeye alifungua kesi ya mamilioni ya dola huko Puerto Rico mwezi March, mwezi huu sasa, akidai kwamba sauti yake na maneno yake yanatumiwa bila ridhaa yake. Mimi na wewe tulikuwa na mapenzi. Mapenzi yakiisha tufanye biashara ndugu yangu. Usijidai wewe tena ndo unajua biashara. Mimi unasema si ulikuwa na mapenzi na mimi ndo ukanifanyia. No. Bwana bidada huyu anataka pesa yake, dola za Kimarekani milioni 40. Sasa Bad Bunny yeye hajasema kitu chochote mpaka sasa hivi, lakini kuna ngoma mbili za Bad Bunny inasikika hii sauti ya mrembo huyu. Kuna ngoma yake moja inaitwa Party, ambapo mwanzoni inasikika intro ya huyu mrembo ambayo inasema Bad Bunny baby, lakini pia kuna ngoma ya pili. Hii ngoma ya Party ilitoka Disemba 2016. Alafu kuna ngoma nyingine inaitwa Dos Mil 16. Hii ilitoka Mei 22 na yenyewe pia ina sauti ya huyo mrembo. Sasa mrembo anataka dola za Kimarekani milioni 40, alipwe zaidi ya milioni 50. Anataka alipwe zaidi ya milioni 50 kwa sababu sauti yake inatumika bila ridhaa yake. Wachange tu Bad Bunny huku, Kendall Jenner huku, basi wafanye kumlipa mrembo wa watu. Ndio hivyo, ex-girlfriend anakuja na ile ngoma ya sijui mfaume yule kanunu azim kambanana walivyowajana kamba kanya. Alifanya kipindi wapenzi, lakini sasa hivi anaona okay, unatoka na Kendall Jenner, the Kardashians. Okay, naomba mimi pesa yangu zaidi ya milioni 50. Si unatumia sauti yangu wewe. Nataka chapa. Oh yes, hiyo ni e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jero, of course. Mimi ni Binti Jerry. Instagram, Sarafina Jero Official, and just like that, I'm done. Bye.